Leo linahusu faida ya kutombwa na wanaume au mwanaume mwenye mboo kubwa. Nitalizungumzia leo. Wewe unaonitazama uliko ofisini, uliko barabarani, sokoni, jikoni, popote mahali ulipo unapotazama, somo letu la leo linahusu na lina faida sana kwa mwanaume ambaye mwenye mboo kubwa. Wewe unaopenda kutombwa na mwanaume mwenye mboo kubwa, wewe unayependa kutombwa mwanaume mwenye mboo kubwa, faida yake nitazungumzia faida yake na baadaye nitakuja kuzungumzia madhara yake. Wengi wao wanasema kwamba ukitombwa na mwanaume mwenye mboo kubwa, kitu cha kwanza una enjoy, kitu cha pili unafikishwa kileleni haraka, kitu cha tatu unafurahia tendo. Sawa, unalifurahia, lakini ujue kabisa unapolifurahia inategemea mwanaume mwenye mboo kubwa anakutombaje, kwa staili gani, kwa mikao gani, kwa maandalizi gani, inategemea wewe unaotombwa. Sasa unakuta wewe mwanaume una uume mkubwa, alafu unaenda kumfuck mwanamke mwenye maumbile madogo, uchi wake ni mdogo, alafu unaenda unamfaki. Kwa vile unavyomfaki sawa atasikia raha, basi ujue ni jinsi gani utaweza kumfaki yeye ili asisikie maumivu. Au vile unamfaki alafu mwenzako anapiga kelele, ukajua kwamba anasikia raha, ukajua kwamba anasikia utamu. Wakati mwingine asikie utamu, wakati mwingine asikie raha. Ni kwamba sasa unamkuta mdada watu maskini hajui hata jinsi ya kubalance mboo, na wewe mwenyewe ndio ushanogewa tayari. Ume wako ulivyokuwa mkubwa na mtoto wa kike maumbile yake yalivyokuwa madogo na vile ilivyofiti, ukajua kwamba he, leo nimepata kimwali unique new na kitu brand. Sio kweli. Sasa unamkuta na mwanamke huyo huyo tarehe zake za kubiridi zimefika, unampelekea moto kama unajaza upepo baskeli. Hivyo kweli unakuta mtoto wa kike analia, kuma inapiga filimbi, piu piu piu, kuma inapiga kelele hatari. Hiyo haki kweli? Sasa unakuta wewe unasikia raha, mwenzako anakuja, wewe unakojoa, ukishakojoa sawa atakojoa, lakini baadaye anaanza kukulalamikia, tumbo linaniuma. Hivi pale anapokulalamikia mtoto wa mwanaume mwenzio, tumbo linaniuma, wewe unajisikiaje? Tengeneza picha alafu igeuze hiyo picha, ungekuwa wewe ungejisikiaje? Usingejisikia vibaya? Lazima ujisikie vibaya. Kwa hiyo kuna wanawake wengine wanapenda kabisa, akishazoea kutombwa na mwanaume mwenye uume mkubwa hawezi kutombwa na mwanaume mwenye mboo ndogo, kwa sababu akishaenda kule kwa mwanaume mwenye uume mdogo itakwaya. Kwa yule mwanaume mwenye uume mdogo ataona yule mwanamke kuma yake kubwa, wakati kumbe mwenzio kashazoea kupelekewa mishedede huko, mshedede wa maana, shoga yangu, mshedede kweli, yani mwenyewe ukiuona tu kwenye nguo umevimba, lazima ustuke. Kuna watu wengine wanakimbiaga, kuna mwingine anakimbiaga na chupi, kuna mwingine akishauona tu anakwambia ngoja nakuja hapo. Kuna mwingine anajifanya, kuna wanawake wengine wajanja anajifanya na kupapasa papasa hivi. Kwa mwanamke lazima nao na ujanja, anakupapasa papasa akishaona tu. Na mwanamke mwingine akishaona kwamba mume wake ni mkubwa, hataki mwanamke ampapasa, na kwambia ingia ndani usijali. Na akifika kule mwanamume mwingine na wanaume nini mwache, anaitolea kwenye suruali. Hiyo kweli yake. Wewe ukishajua na kasoro, basi ujijue na jinsi gani utavyoweza kuibalance nguo yako hiyo kubwa katika mapenzi au kwa mwanamke mwenye uchi mdogo, usije ukampa chango la uzazi mwenzako. Alafu nakuta unamuinamisha kwenye staili ambayo unajua kabisa staili hii ataumia, Unamuinamisha mtoto wako kifo ndio unasikia unalaza kifo cha mende mpaka unamshikia kiuno. Kweli unamshikia kiuno, unamkaba, mwingine anakaba kabisa huku. Mtoto wa kike analia, anarudi nyuma. Yaani mimi sasa kutaka kugonga ukuta, lakini wewe bado umo. Anazidi kurudi nyuma na unazidi kumkandamiza, unazidi kumkandamiza. Sawa, wewe unasikia raha, lakini basi hata kama unasikia raha, jaribu basi kumwenda kwa maneno matamu, unamwambia subiri nakojoa, subiri nakojoa, subiri. Mwingine anamwambia kidogo, mwingine anakuwa anavumilia tu, anamwambia lia, lia, alie. Wewe unajua analia nini? Sio kila anayelia analilia utamu, mwingine anakuta analia maumivu. Sio vizuri hivyo jamani. Ukishajua na mboo kubwa, basi jitahidi kuibalance mboo yako. Na wewe mwanamke unayependa kutombwa na mboo kubwa, mwambie mwanamme, bwana, mimi staili hii kutokana napenda ukinifanya utasikia raha. Unamuinamia mwanaume, unamwachia yote. Mwanaume yule anakupelekea moto dada, anakupelekea moto mwelongo, anakupelekea moto, anakupelekea moto, anakupelekea moto, mwisho wa siku na bridi juu. Afu mwisho wa siku mwanaume akitoka hapa ndio kutangaza. Ile demu imepelekea moto mpaka kabridi. Hiyo haki.